Na wao wamecheza vizuri, wametengeneza nyakati kadhaa ambazo wamekuja kushambulia kwetu na zilikuwa ni moment ambazo unaona kweli kwa timu ya kaliba yake lolote linaweza likatokea. Lakini to count numbers sasa kwamba nani amemiliki mpira zaidi, nani ameshambulia zaidi, nani ametengeneza mipira mingi ya kwenda kwenye goli lao, nani alikuwa na moment bora. Man of the match mmemwona. Mmemwona man of the match?
Namba 6. Namba 6.
Alikuwa amevaa jezi namba 6. Kagugo. Kaulize
Anaitwa ngoja.
Kaulize ChatGPT, mchezaji anayevaa namba 6 Azam FC anaitwa nani? Sijakwambia mimi.
Faisal.
Na?
Faisal.
Huyo ndo man of the match.
Hashim. Hashim anaitwa Faisal.
Sakutana sisi
Anaitwa Faisal Salum radhiallahu anhu.
kuna FIFA break inakuja, kama wanataka tuchimbe tena tucheze kabla ya ligi kurejea. Afu uzuri ni kwamba mechi ya pili ni ya kwao, tunakutana tena hapa. Patatwangika vile vile. Lakini kama kawaida yetu tunaingia kama second team underdog, tunawaheshimu wakubwa wetu, tunacheza ball.
Kiwango chake unasemaje leo Faisal?
Faisal ni mchezaji mzuri, wala hahitaji kuapia kwamba anajua mpira. Wala huhitaji kuita mashehe waongeze ibada, wala wachungaji wafanye sala ya toba. Ujue kwamba ni mchezaji mzuri. To me he's one of the best. Actually he's the best player kwa Tanzania.
Ibwe. Wachezaji waliwa nini labda?
Wali?
Waliwa nini?
Wako kwenye msingi wao ule ule kama ambavyo tunafanya sisi kwenye mechi zote. Si wachezaji wetu wana bonasi zao mechi zikimalizika, mechi ambayo tunapata ushindi. Kwa hiyo ndio utaratibu wetu ambao tumekuja nao kwenye mechi vile vile. Hapana, si hatuna huo utaratibu. Si timu yetu ya Kiislamu timu yetu imenyooka. Nikisema Kiislamu simaanishi dini, namaanisha kwamba tumenyooka, amani tu.
Shukrani. Shukrani. Mwenye maiki nani?
Umetoa sare siku Ulikuwa ni mchezo namna gani hasa?
Oya, maiki. Mwenye maiki. Mwenye maiki.
Mechi nzuri.
Mwenye maiki.
Tumecheza vizuri. Tumepata alama moja alhamdulillah.
Mwenye maiki.
Lakini bado tunaendelea kusononeka kwamba tumepata alama moja kwenye timu ambayo tulikuwa tunaweza kuifunga. So to me hatuna kitu ambacho tunawadai wachezaji kama idara ya habari, kama klabu nzima Azam FC.
Ni morali ya kiasi gani mnaposhinda michezo kama hii? Hamjapoteza alama, mliwafunga Simba lakini pia mmepata alama moja dhidi ya Young Africans.
Young Africans kwa leo ilikuwa timu ya kawaida. Alama moja kwetu haimaanishi kitu kutoka kwao. Sawa eh? Kwa leo mimi nawaheshimu always na huwa mnasikia nikizungumza. Siku akiwa form nawaambia leo wako form, lolote linaweza likatokea. Lakini leo tumecheza mchezo unaanza mpaka unamalizika, ni timu ya kawaida. Kwa hiyo alama moja ambayo tumepata kwao kwetu sisi haimaanishi kitu. The good thing ni kwamba hatujapoteza mechi. Bado tunaendelea na rani ya kutokupoteza mchezo. Tutaendelea kuiendelea kuiboresha timu yetu kwenye mechi zinazokuja. Mechi ya leo imemalizika. Kesho dispatch team inaondoka. Kesho kutwa timu inaondoka tarehe 17. Tuna mchezo tarehe 19 na Mashujaa Kigoma Lake Tanganyika. Kwa hiyo tunakwenda kufuata mechi yetu inayokuja. Hii mechi hapa ilishamalizika, imeshaisha, tumeshasahau. Ndio ujue kwamba mechi ya leo ilikuwa ni ya kawaida.
Siri ni nini kwa kiwango hichi ambacho wanaonyesha wachezaji?
Wachezaji wetu always wana perform. Shida ni kitu ambacho watu wamejiwekea. Watu wengi wamejiwekea kwamba Azam FC, Namungo, Mashujaa, sijui Mtibwa hawawezi kuonyesha mchezo mzuri wala kupata matokeo mazuri kwenye mashindano. Ndio kitu ambacho watu wengi wamejiwekea kwamba matokeo mazuri yatapatikana kwa Simba au kwa Yanga. Siku ikitokea timu tofauti na hizo imecheza vizuri kwa kiwango chake, basi walikamia au walienda kuna kitu wameahidiwa au wamefanyaje. Tulichokifanya leo 11 uwanjani wanaume, technical bench sila kwetu ni kubwa kuliko timu yoyote nchi hii na ni na quality. Sawa. Kwa hiyo tumekubaliana twendeni uwanjani, showcase tulichofanya mazoezini, tulichokubaliana kwa ajili ya kwenda kwenye hii mechi. Ndio kitu ambacho tumeenda kufanya leo. So hayo matatizo yao si tushavuka huko.
Na waamuzi ya Shimu.
Mtu akilia na refa yeye kimpango wake bwana.
Wewe umeonaje refa?
Mimi nimemwona refa kanyoka sana. Hivi ana beji ya FIFA yule? Hakuwa anastahili yule. Refa inabidi ufanye kidogo mchakato uvae beji ya FIFA msimu ujao. Refa yule. Wao sasa. Sisi Azam FC we are okay, very good. Tumekuwa sawa na marefa tangu tumeanza ligi mpaka leo hatujawahi kulalamikia refa sisi. Inapotokea ukaona sisi tumesema kuhusu maamuzi, ni kwamba imebidi tuseme kweli haikuwa sawa. Lakini wakati mwingine mimi nimepata joto, watu wanagongana gongana, inatokea hizo moments uwanjani. Kuna wakati kibinadamu refa naye anapitiwa, inatokea. Sasa mtenda akitendewa, mara nyingi huwa anaona ameonewa. Kama hivyo hivi, hebu sema kwa nguvu kama ulivyosema.
Hashimu, sare hii ina maana gani kwa Azam FC?
Haina maana yoyote. Timu yao ilikuwa unga. Ukweli haina maana yoyote.
Sare hii ina impact gani kwa Azam FC?
Sisi kwetu kizuri ni kwamba hatujapoteza mechi.
Bas, hatujapoteza mechi, tumekunja alama moja inatosha. Tutaendelea kupambana ili kujiestablish vizuri kwenye mechi zinazokuja za ligi kuu.
Hivyo amezungumza Alex Ngai akasema kwamba ili uwe bingwa lazima umfunge Young Africans, na nyie mnapata nafasi mnashindwa kumfunga Young Africans, hivyo ubingwa kwenu ni ndoto. Unazungumzaje hili?
Umefuatilia vizuri mechi tatu zilizopita kabla ya leo
Za nani? Za Young Africans
na Azam FC au mechi nne, ndo mechi ambazo zimekuwa mechi bora za kila msimu na ndo mechi ambazo tumejimwaga nao sana kwenye uwanja huu huu. Tumejipigia kama wapumbavu hapa wale. Ili uwe bingwa sio uwafunge Young Africans, ili uwe bingwa kwanza kusanya alama nyingi inavyotakiwa kukusanyika, alafu zile timu ambazo ni threat kuelekea ubingwa wako na zenyewe kamata jilambe, ndio inavyotakiwa. Kama hautajilamba basi usipoteze hiyo mechi, ndio kitu ambacho huwa kinatakiwa kwenye kuiendea mechi, kwa sababu unamfunga Yanga una mechi mbili kwa msimu, unamfunga Simba una mechi mbili kwa msimu, tufanye umewafunga mechi zote mbili, zikishakuwa nne maana yake umekuja pointi ngapi? 16. Ligi ina mechi 30, unaenda wapi? Daraja una ujue, unashuka ujue. Hapo we na KMC tofauti viwanja tu. Kwa hiyo ili uwe bingwa kusanya alama nyingi inavyowezekana, alafu wanaokutishia usalama kwenye ubingwa na wenyewe kanyaga.
Ni muda mrefu sasa Azam FC haijapata ubingwa toka 2014. Nini matamanio yenu kuhitaji ubingwa mwingine Hashim Ibwe?
Mwaka huu tunashindania ubingwa, hakuna story zaidi ya hiyo. Mwaka huu tunapambana kuuendea ubingwa, hatutaacha mtu yoyote au kitu chochote kikae mbele yetu, vinginevyo ni kadari Mungu alivyotupangia. Lakini sisi mnaona wachezaji wetu wako disappointed, wakifanya vibaya wanafurahia, wakifanya vizuri na wakiwa uwanjani wanapambana ili kufanikisha lengo.
Ujio wa Ibenge hadi sasa hivi una maana gani kwenye kikosi cha Azam FC?
Taja jina lake vizuri, huyo baba anaitwa Jean Florent Ibwe Ibenge.
Florent Ibenge.
Ibwe Ibenge.
Yule mwalimu kwa profile kubwa, transformation ambayo amefanya ndani ya klabu yetu ni kubwa sana, na imani yake kwa wachezaji wetu vijana itatuzalishia nyota wengine wakubwa. Mliona leo Ashraf Kibeku amecheza, ameperform. Ashraf Kibeku huyo alicheza mechi dhidi ya Simba kule Zanzibar. Wote wana display nzuri, wanacheza vizuri. Jean-Jacques Ngita ameitwa kwa mara ya kwanza timu ya taifa ya Kongo ya chini ya miaka 23, striker wetu aliingia na jezi namba 19 juzi kwa sababu ya Azam FC na nafasi ambayo anatoa Ibenge. Kwa hiyo mwalimu wetu tunampenda, tutaendelea kushikamana naye, tunaamini kwamba atatufikisha nchi ya. Na wao wamecheza vizuri, wametengeneza nyakati kadhaa ambazo wamekuja kushambulia kwetu na zilikuwa ni moment ambazo unaona kweli kwa timu ya kaliba yake lolote linaweza likatokea. Lakini to count numbers sasa kwamba nani amemiliki mpira zaidi, nani ameshambulia zaidi, nani ametengeneza mipira mingi ya kwenda kwenye goli lao, nani alikuwa na moment bora. Man of the match mmemwona. Mmemwona man of the match?
Namba 6. Namba 6.